Ndiyo mambo yanayosababisha uchovu mwilini. Kuwa na magonjwa sugu yatokanayo na lishe kama vile kitambi, uzito mkubwa, kisukari pamoja na magonjwa ya mishipa ya damu. Kwa mfano, kwa mtu mwenye kitambi na uzito mkubwa, mwili hubeba mrundikano wa mafuta kwa muda mrefu mwilini na kusababisha kitambi na uzito mkubwa. Mtu akiwa katika hali hiyo kwa muda mrefu, ule mrundikano wa mafuta husababisha uchovu wa kiwiliwili pamoja na viungo vya mwili, hivyo inapelekea uchovu wa muda mrefu. Kuwa na magonjwa ambukizi ambayo hayajapatiwa matibabu, kuwa na msongo wa sumu mwilini utokanao na mtindo wa maisha kama vile ulaji wa vyakula vya kukaanga, vyakula vya kukaangwa vilivyotokoteshwa katika mafuta dhaifu ya mbegu kama vile mafuta ya pamba, soya, alizeti na mahindi. Mafuta haya yanapotokoteshwa huzalisha sumu za radikali huru ambazo zinajeruhi seli za mwili. Seli hizi za mwili zinapojeruhika, mwili hupitia msongo wa sumu na kupata uchovu wa muda mrefu.